Mumepata shida.
Kwingineko, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit pamoja na mwenzake wa Turkana Jeremiah Lomorukai wameungana katika harakati za kuunganisha jamii za eneo hilo. Akizungumza kwenye hafla ya kuchangisha pesa katika eneo la Baragoi, gavana huyo ametoa wito wa amani kudumishwa miongoni mwa jamii zinazoishi katika eneo hilo ili kuimarisha ushirikiano na kufanikisha maendeleo. Kwa upande wake, gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai amesema uhasama wa kijamii utadhibitiwa iwapo wahusika wa uhalifu wataadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Lomorukai amesema wanaovuruga amani ya jamii ni watu wanaojulikana na hawapaswi kuachiliwa huru.
Kila wiki, kila wiki. Lakini siku hizi hata tunamaliza mwezi 6, tunamaliza mwezi 5. Hiyo sio bado sio mzuri because hatutaki mtoto Mturkana akufe tena maisha yake. Hatutaki mtoto Msamburu akufe.
Kitoka kuchoma resource ya kaunti ya Samburu, huyo mtu atoshi kuishi na watu, anatosha kukamatwa na kupelekwa mali, yani wahalifu wanatakana wakae. Mturkana kuje ateketeza mali ya Msamburu, huyo Mturkana anajulikana kwa majina, chifu anajua, elders wanajua, apatikane na nazo mara moja, apelekwe korokoroni mali kunafaa watu wabaya. Shida ya uadui, shida ya vita ile tuko nayo ni sisi viongozi ndio tunakubalia. Kama viongozi watakataa, alafu elders na actors waambiwe ni mbaya, itakuwa rahisi sisi kuleta amani kati ya mipaka yetu kama Wanakenya.
Tukitaka kutatua shida ya KAWAP, wasomi wa Samburu, wasomi wa Turkana, viongozi wazee, tukutane chini tuongee.
Mgogoro wa uongozi ume